Lakini sisi ambao hatukwenda hija tupo hapa pia tunanufaika na masiku haya. Manufaa makubwa kwamba Mwenyezi Mungu anazidisha ajral a'mal, ujira wa matendo. Sala unazosali za fardhi nje ya masiku haya ni tofauti na ile sala ya fardhi unayosala ndani ya masiku haya. Pia zile anawafil na sunan na vitu vyote, Mwenyezi Mungu huzidisha ujira wa matendo hayo. Hiyo ni faida ya kwanza na ni faida kubwa, na lau kwamba hakuna faida nyingine zaidi ya hiyo, basi ilikuwa inatutosheleza hiyo. Kwani haya maisha jamani, tunapita, tuishi tutakavyoishi, tunapita. Nini tunachokitaka? Radhi za Mwenyezi Mungu tunazitoa wapi? Katika kuzidishiwa ujira na thawabu zilizokuwa nyingi, ili Mwenyezi Mungu azidi kuturehemu. Lakini kitu chingine ambacho tunakipata ni kuwa masiku haya tukiyatumia vizuri, Mwenyezi Mungu hubadilisha nafsi zetu zilizokuwa ngumu hutia rehma, zilizokuwa hazimsabihi Mungu, Mungu huzibadilisha zikawa zinamsabihi. Mungu huumba tawadhu ndani ya nafsi zetu, lakini ikiwa tutazitumia tunavyotaka, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kubadilisha. Wewe hujibadilishi mwenyewe, fanya utakavyofanya. Ikiwa Mungu hakutia taufiki ya kuwa wewe ubadilike, hubadiliki. Kwa hiyo unatakiwa utie nia kwamba natumia haya masiku, Mungu anipe hidaya, anipe uongofu. Ihdina sirata almustaqim, ihdina sirata almustaqim. Istiqama, hidaya haitoki katika mikono yetu, inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mungu sana atupe uongofu na hidaya, anyooshe mambo yetu. Lakini chingine ni ile hali wanasema ya alghibta. Ghibta, kuna tofauti baina ya maneno mawili katika Kiarabu. Kuna hasad na ghibta, yote yana maana moja. Hasad maana yake unakitamani cha mwenzio na unatamani asiwe nacho, aharibikiwe. Ikiwa wewe utakipata usikipate, lakini naye asiwe nacho, hiyo ni hasad. Lakini ghibta, unatamani kama alichokuwa nacho mwenzio ukipate na yeye abakie nacho kile, na Mungu amzidishie, amfungulie. Kwa na sisi tunufaike na masiku haya, tuwe na ghibta kwamba wenzetu wamekwenda hija, wanafanya mambo yale, wana mambo mengi ambayo wanajiandalia ya dunia na ya akhira, na sisi tuwe na ghibta hiyo ya kuwa na sisi Mungu, wale ambao hawakwenda mwakani wafanye himma ya kwenda, tunufaike na chansi hiyo, fursa hiyo. Lakini pia haya yetu sisi wenyewe tumeyataja hapa, mojawapo la kuchinja. Kila mwaka tunachinja Waislamu, walhamdulillah. Katika jumuiya ya Istiqama hiyo nidhamu ipo kila mwaka, na huwa inaletwa pale wanaotaka kuchinja na hivi na hivi, umebebewa hiyo, inakuwa tayari we huna wasiwasi, unatoa kima fulani, unakuwa umeingia katika uchinjaji na unapata ujira wako na malipo yako kamili, kwa sababu wanapewa watu ambao wana uzoefu na wanalifanya lile jambo kwa uaminifu. Kwa hiyo unakuwa hujapoteza pale, kuliko kufanya we mwenyewe. Sometime inakuwa sheitani anaingia na taswifu. Unajua taswifu, nitafanya kesho, mara ijayo, mara imetokea sababu fulani, mara hivi, siku ya sikukuu ile umepigiwa simu kwa, lakini ukishatanguliza ile kabla siku ya kuchinja, inakuwa tayari wewe umejiwekea dhamana ya jambo lako, ya sadaka yako. Hii ndiyo ghibta, watu wanaofanya mambo na wewe ufurahie, lakini pia ujiwekee mipango kwamba na wewe kwa nini usifanye. Umuombe Mwenyezi Mungu, kama huna uwezo wa mara hii, mara ijayo ujitahidi. Haya yote ni manufaa katika masiku haya, yanatuzindua. Ndiyo maana minasaba hii inakuja muda baada ya muda. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki katika mambo yetu, atuwafikishe katika masiku haya kuyatumia vizuri kwa kufanya kila aina ya matendo yaliyokuwa mazuri na kujiweka mbali na kila matendo ambayo Mungu hayapendi na ameyakataza.